Ni Wednesday Night Live, karibu tena ndani ya kipindi ambacho kinakupa matukio mbalimbali ya michezo, na leo hii tupo katika utulivu wa hali ya juu tukiwa tunafuatilia au kupitia matukio makubwa ya kimichezo ambayo yametokea hapa nchini na nje ya nchi. Ni takriban mwezi mmoja sasa, shirikisho la ngumi za ridhaa hapa nchini BFT limekuwa katika mbio kubwa sana kushiriki michuano ya Afrika na kupeleka washiriki ambao waliweza kucheza vema, na katika hao kwa mara ya kwanza kukiwa kuna mashindano haya ya ngumi kwa wanawake, mwanadada Grace Mwakamele alifanikiwa kufika katika hatua nzuri. Sasa kwetu ni kuweza kufahamu yote ambayo yamejitokeza katika hilo, lakini pia mashindano ya taifa ya mchezo wa ngumi. Niko na Rais wa BFT Bwana Lukelo Wililo. Lukelo, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Nikuambia hapa bwana, hatuji tu wakati tunaondoka, lakini pia tukishamaliza yale ambayo tumetoka kuyafikia, tuje na majibu yake, tuko wapi?
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Naam, na mara ya mwisho tuliongea wakati mmerejea na kina Mbutike baada ya michuano ya madola kufanya mkusanyiko wa yale, na tukaangalia baada ya pale maandalizi ambayo tutakuja kwa michuano ya Afrika, lakini pia kuangalia michuano inayokuja mbele. Unasema maandalizi ya Olympic nayo huwaga inaanza mapema zaidi ili kuweza kujikimu kupata nafasi za kwenda katika Olympic.
Ni sahihi.
Sasa kwa hili la kwanza, Lukelo, ushiriki wenu kwanza niwape hongera na pia kwa kile ambacho mwanadada Grace Mwakamele amekifanya.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi, tunashukuru sana.
Sasa
Ni hongera yetu sote wa Tanzania.
yeah.
Sababu wametoa kimasomaso hasa wanawake ambao kiuhalisia kwenye ngumi bado mwamko wao kwa sio mkubwa sana, lakini ameonyesha njia kuwa na wao wanaweza, na wakiaminiwa na wakiwezeshwa, basi wanaweza kuwakilisha vizuri taifa lao na kufanya vizuri kama alivyofanya Grace Mwakamele katika mashindano ya ubingwa wa Afrika ya mwaka 2023 ilifanyika katika mji wa Yaounde nchini Cameroon.
Ndio. Sasa tukiangalia katika hilo unalozungumza Lukelo, wengi kidogo walikuwa kama wamevurugwa vile. Sema Grace na wenzake tumeona wakicheza wameshapanda ulingoni kwenye ngumi za kulipwa.
Sahihi kabisa.
Tumekuwa tukizoea tukiona ridhaa tunakuja kwenye kulipwa. Sheria zimekuwaje sasa hivi katika michuano hii?
Sasa hivi sheria kidogo zimelegezwa.
Ndio.
Ngumi tunatufanya ziwe ngumi, yani ngumi zote kwa pamoja, na hii imeanza sasa kuanzia kwenye walimu. Miaka ya nyuma hapo kulikuwa kuna migongano sana kimaslahi baina ya kulipwa na ridhaa. Ilikuwa ukiwa mwalimu wa ridhaa basi unakuwa wa ridhaa tu, usio kupandisha kwenye professional. Ukienda kwenye professional basi kwenye ridhaa unatolewa, na kule nao ilikuwa hivyo hivyo. Lakini yote haya yanafanywa kwa ajili ya kutengeneza ule umoja na kufanya ngumi ziwe kitu kimoja. Hii ni familia moja na wote tunajenga nyumba moja dunia nzima kwenye ngumi. Kwa hiyo walianza kutoa ile zile ban ambazo zilikuwa zinazuia. Kwa hiyo takriban miaka miwili iliyopita kwenye ridhaa ambayo inaruhusu sasa hivi mwalimu kwenda kumpandisha bondia kwenye professional na professional kuja kumpandisha kwenye ridhaa, as long as awe na certification za kwenye ridhaa. Kwa hiyo imetoa hiyo, lakini pili pia kuongezea wigo kwa wachezaji na fursa, sababu wameona watu wengine wanaanza kufanya vizuri kidogo huku, anatamani kwenda huku na ile kupima uzito ukoje. Kwa hiyo tumewapa uhuru, wamepewa uhuru wa kufanya maamuzi yao wao wenyewe, ingawa hapo nyuma ilikuwepo, ila sasa hivi vigezo vyake ni vyepesi zaidi, havina mlolongo mingi kama zamani. Ilikuwa lazima uandike barua, maombi yatumie zaidi ya miezi mitatu upate approval kutoka kwenye chama cha mkoa, kija kwenye chama cha taifa, na cha taifa akifanya application kwenye dunia kule, then mtu anakuwa anapewa approval kushiriki mashindano ya either kurudi ridhaa au zote kwenda pande mbili. Lakini sasa hivi wametoa mipaka
Okay.
kuhamasisha wote, mtu anaenda kucheza ridhaa, anataka kwenda huku, basi awe na uhuru. Lakini pia kuleta hamasa zaidi pia kwa watu ambao kwenye ridhaa. Lakini pia kama tunavyosema isiwapee mipaka sana, sababu kuna wengine wanaweza kuwa wanakaa sana kwenye ridhaa muda mrefu, wanawanyima wenzao nafasi. Ni vizuri mtu akienda kujaribu kule, akiona amefanikiwa vizuri, basi anaweza akabaki huko huko. Lakini ile kuingia mtu mwingine anakuwa mwoga, labda anasema ngoja niende kubakia huku, kubakia huku. Sasa unakuta muda unaenda mwingi, amekaa tu sehemu moja huku, anaogopa kwenda, mipaka ni mikubwa, labda akienda akirudi tena, labda kama akiona amejiuliza mambo hayajaenda vizuri, kurudi nyuma tena panakuwa na changamoto. Kwa hiyo ile imesaidia kutoa hiyo barrier na kuwapa uhuru wachezaji kufanya maamuzi yao kwa wakati wote ambao wanajisikia kwenda ridhaa au kurudi kwenye profession.
Performance wise tulienda kwenye Jumuiya ya Madola na tuliona ambacho kimetokea kina mfupa wa sokwe, wakina Mwatukwe wale na group lao zima, lakini nini kilikuwa cha tofauti katika michuano hii? Yani kulikuwa na competition ya namna gani yenye utofauti na ile Jumuiya ya Madola?
Kiujumla tofauti sio kubwa sana, of course kwa sababu ni Afrika wenyewe, lakini unaona kabisa hata pia wale walioshiriki katika Jumuiya ya Madola wengi bado tulikutana nao pia katika mashindano ya ubingwa wa Afrika, na wale waliofanya vizuri pia kwa upande wa Afrika, na ndio hao walikuja kukutana nao katika upande wetu wa mashindano ya Afrika. Lakini kiuhalisia ni mashindano ambayo yametupa kipimo kizuri zaidi na kuangalia wapi tulipo, nini kinatakiwa kiongezeke ili kuweza kufanikisha ngumi zetu zinasonga mbali, zinasonga mbele zaidi. Na tumeona kumbe uwezo tunao. Tumejipima na mabingwa wa Afrika na wengine wa jumuiya za madola na tumeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna mwanga kuonesha kwa Tanzania tunaweza tukiwekeza zaidi, hasa katika vijana, tunaweka kutengeneza mabondia waliokuwa bora zaidi na kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya kimataifa na kuwakilisha vizuri bendera yetu. Lakini pia katika idhaa siku hizi umeona zimeanzishwa pia zawadi za fedha kutoka kwenye chama chetu cha ngumi cha dunia. Hii yote kutoa hamasa, lakini pia kuwawezesha wachezaji tuachane ile dhana ya kusema watu wanajitolea tu, lakini tuangalie jinsi pia na wao wanaweza kupata vipato. Kwa hiyo tumeona rais wetu wa chama cha ngumi cha dunia Umar Klemev kutoka Russia amekuwa kawekeza sana hasa katika hizi zawadi za pesa kwa ajili ya kusaidia wachezaji na kuleta hamasa kwenye ubingwa wa dunia. Umeona tumeenda kushiriki na kuna zawadi kubwa sana kama mwaka huu dola karibia 200,000 kwa mshindi wa kwanza, wa pili dola 100,000 na watatu na wanne wanapata dola 50,000 na wale walioishia robo finali walipata kifuta jasho cha dola 3,000. Kwa hiyo inaonyesha ni hamasa, lakini pia inawasaidia na wachezaji nao kuweza kujiinua kiuchumi, lakini pia nayo inasaidia pia hata wale wengine walikuwa wanawaza zaidi kwenda labda kwenye professional, nao wanaweza wakaendelea kubaki huku, lakini pia imeleta pia hamasa hata wengine wanatoka kwenye professional wanarudi kuja kwenye ridhaa, kwa sababu wanaona pia kuna fursa na ni fursa kubwa kweli kama hiyo ambayo inawasaidia katika maisha yao. Na hii imeanza tokea mwaka 2021 katika mashindano yaliyofanyika Serbia, ndio ilianzisha hii cash prize money, na kwa mabara pia yote katika mashindano ya ubingwa ya mabara ikiwepo kama haya yaliyopita ya Afrika, pia ametoa zawadi ambazo kwa mwaka huu ni mara ya pili kwa zawadi kutolewa. Mwaka jana mashindano yalifanyika Maputo, Msumbiji, yalikuwa na zawadi ya dola 10,000 kwa mshindi wa kwanza, wa pili dola 5,000 na wa pili 2,500, 2,500 na wanne. Lakini mwaka huu wakaongezea mara mbili, wa kwanza akipata dola 15,000, wa pili dola 10,000 na watatu na wanne dola 5,000. Lakini hakuishia hapo, mpaka wale wanaofika hatua za robo finali wanapata nao kifuta jasho cha dola 1,250. Kwa hiyo yote ni kuleta hamasa pia kwenye ngumi, lakini pia kuwawezesha wachezaji, kwa sababu tunaamini wachezaji wengi hasa kwenye ngumi wanaondoka katika mazingira ambayo sio mazingira ambayo duni. Wanaondoka wengi mtaani na nini, kwa hiyo wana uhitaji wa vitu vingi. Kwa hiyo kuanzia kwenye ridhaa tu zimeanzishwa hizi cash prize money ili kuweza kuleta hamasa na kuwasaidia wachezaji wanaotoka katika mazingira magumu na wao waweze kunufaika na mchezo wa ngumi.
Kwa hiyo hapa sawa, katika hii hapa anayepata medali ya shaba alikuwa anapata bei gani?
Shaba dola 5,000.
Ambaye ni watatu 5,000.
Watatu dola 5,000 watatu na wanne.
Safi sana.
Wa pili dola 10,000 na wa kwanza dola 15,000. Kama Grace alifanikiwa kupata hiyo dola 10,000 na wale mwingine Yusuf Changalawe dola 5,000 na mwingine wa kike ambaye alishia robo finali Zulfa yeye anapata kifuta jasho dola 1,250.
Maandalizi unajua tofauti sana maandalizi ya kwenu pamoja na kwamba mnaenda katika Olympic, sikusikia kelele nyingi. Mara nyingi vyama vya michezo vinavyokuwa vina mashindano nje kunakuwa kuna siwezi nikasema sashi ni kelele, lakini maombi, bakuli na nini huwa zinapitishwa.
Sahihi.
Nyinyi mmejipanga vipi? Kwa sababu BFT naikumbuka mimi, BFT ilikuwa na bakuli linapita kila wakati, na hata hali ya kambi ilikuwa wakati ule sio nzuri sana. Mlimudu vipi hilo?
Sahihi kabisa.
Na tukiendelea katika hapa ambapo tupo, mmeweza kwenda katika mashindano na wengi hawakujua kama mmeenda, sponsorship zenu kama mlizipata kimya kimya na hali kama hiyo,
Ni sahihi. Still bado masuala ya bakuli bado yapo, sema tu mbinu tunazotumia ni tofauti.
yanaenda kwa namna tofauti.
Of course bado hatujakuwa na financial stability au financial muscles kama shirikisho Lakini tunajitahidi kwa hali na mali, kwanza sisi wenyewe viongozi, lakini pia kupitia wadau wetu mbalimbali ambao tuko nao karibu kama jeshi, wananchi wa Tanzania na pia na Jeshi la Kujenga Taifa, wamekuwa tukisupport mara kwa mara, hasa kama kutupa kambi, training camps katika maeneo yao ya kambi zao za jeshi. Kwa hiyo ni moja ya misaada ambayo tunaipata, lakini pia support pia kutoka serikalini tunaipata nayo kwa kiasi, na kama nilivyosema pia sisi wenyewe kwa hali na mali kuhakikisha tunafanikisha. Wanasema jitahidi kujibana, hata kama ndio una shida sana, lakini unajitahidi kujifungia na kutumia mbinu zaidi za kuhakikisha kwanza mnafanya vizuri mazoezi, kuwekeza zaidi muda kwa wachezaji na kwa wale walimu. Ingawa kweli tumejiandaa katika mazingira magumu sana, lakini tunamshukuru Mungu, matokeo yameweza kuonekana, na hicho ndio tulikuwa tunakitafuta sana, tuoneshe kwanza matokeo, tupambane wenyewe kwa hali na mali, lakini tuoneshe matokeo kwa kujibana kwenyewe na resources chache, lakini tumeweza kufanya vizuri. Tuna imani sasa kama serikali yetu ya awamu ya sita ambayo imekuwa karibu sana hasa katika kusupport michezo, lakini na wadau mbalimbali wataweza kutusapoti zaidi kuweza kuhakikisha tunaandaa vizuri timu zetu, lakini pia kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenda kushiriki mashindano makubwa kama haya. Maana umeona tumeenda kwa uchache sababu ya resources zetu ni chache, kwa hiyo tumeamua kufocus pia na hiyo sababu resources ni chache, ni bora focus na wachache ambao unaweza kuamudu hata kwa kujipiga piga kuliko kuwa na kundi kubwa la watu wengi ambao utashindwa kuamudu, ambao sasa unaweza kuona iko kidogo, lakini sasa ukidistribute kwa kundi la watu kubwa unakuwa ni kama ni sawa na bure.
Yeah.
Nguvu unatumia kubwa, lakini matokeo yake utapata madogo. Kwa hiyo ni bora kuwa na kundi chache, lakini tunatumia nguvu hiyo chache kwa wale wadogo waweze kufanikisha. Lakini hii tumeonyesha kuwa tunaweza, kwa tunaamini wadau sasa hivi wataweza kujitokeza zaidi kuja kutusupport, kutuunga mkono, lakini pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Msikivu, na imani ataongeza jitihada zaidi kuhakikisha wanaweza kusaidia zaidi, hasa mchezo wetu wa ngumi ambao tumeanza kuelekea katika direction ambayo iko sahihi zaidi.
Mazingira mazima yalikuwa vipi? Maanake ni tofauti, unatoka Uingereza unarudi katika nchi tofauti kabisa, tamaduni na hali ilivyo ni tofauti kabisa kutokana na hali ya uchumi na hata hii dola yenyewe kupanda kwa kasi.
Ni sahihi. Ni sahihi. Actually kwa sababu tulipotoka kule baada ya Jumuiya ya Madola tumeshiriki mashindano makubwa mengine mawili kabla ya Afrika.
Ndio.
Tulishiriki ubingwa wa dunia wanawake mwezi wa 3. Tulienda kwa mara ya kwanza. Lakini pia ile India.
Ile ya India hiyo. Ndio.
Pale tunaenda kujifunza vitu vingi sana pale katika mashindano yale. Mojawapo pia kuwaona jinsi wale wanadada wanapopigana kutoka sehemu mbalimbali duniani, kuwa wako very serious. Sisi tulikuwa kwa mtazamo tulikuwa nao sisi, maandalizi ya kuandaa wanawake tulikuwa tunachukulia kama wanawake au wafanya mazoezi, lakini tulipofika kule kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia, ngumi zilikuwa zinapigwa kule, ukiambiwa wao ni akina dada wanakataa. Watu wanapiga kule ngumi. Na hata wanavyoandaliwa, wanaandaliwa sawa kama vile wanavyoandaliwa wanaume. Kwa hiyo kile kitu kilitufunza sana, na of course katika ngumi za wanawake zina fursa zaidi ya kuweza kufanya vizuri, sababu bado mwitikio wao sio mkubwa sana. Lakini sasa hivi hamasa inazidi kuongezeka, na sisi tumeona tutumie pia nguvu ya ziada kuwekeza zaidi katika wanawake pia, na ndio maana baada ya mashindano yale kushiriki kwa mara ya kwanza tukajipanga kivingine katika mashindano hayo tulikuwa tunaenda ya Afrika. Tukasema tutafute na watu wenye uzoefu, tuwachanganye pamoja na hao waliopo, tuone jinsi gani tunaweza kuweza kufanya vizuri, na kweli matokeo yake yameonekana. Na pia tuende ubingwa wa dunia wanaume, lakini yote ilikuwa ni kujifunza. Hatukuwa na expectation kubwa sana kwa wanawake, of course kuna kupata kuwapa wale exposure kwa mara ya kwanza, na pia ushiriki na kupata uzoefu, lakini pia kuwawezesha pia makocha wetu wazao, sababu safari karibia zote tumeenda na kocha wazao wa Tanzania, na unajua ni wazawa tu.
Makocha sema ni sawa tu. Maana nakumbuka mimi nilikuwa ni shuhuda kwa miaka kadhaa iliyopita kwamba tulikuwa tunatumia kocha kutokana na kutokuwa na vigezo, tunazima kocha kutoka Kenya, timu imetrainiwa na kocha mzawa, lakini kwa hiyo hili mmelivuka Lukelo, hongereni sana.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi. Hili tumelivuka na tunajitahidi kuhakikisha tunazalisha walimu wenye sifa za kimataifa wengi zaidi, lakini pia hao tulikopo nao tuweze kuwapa uwezo zaidi, kuwawezesha waweze kufanya vizuri zaidi. Wanapopata exposure, wanapokuwa exposed zaidi, ndio pia na wao wanajifunza. Wanapokuwa wanasafiri, unaona walimu wenzio, wao unajifunza zaidi, na tunaamini na yeye pia wale ambao watapata fursa basi wanakuja kushare na wenzao hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo pia ni focus yetu kubwa sisi kama shirikisho, sababu tunaamini hizi ngumi zichezwe vizuri, lazima tuwekeze sana kwa walimu. Walimu ndio kioo cha msingi wa maendeleo ya mchezo wa ngumi, sababu wao ndio wanaandaa wachezaji, wao ndio wanafanya program nzima na kutengeneza wachezaji hawa waweze kucheza vizuri na kutuwakilisha. Ukiwa na walimu ambao hawana good foundation au hawana Vigezo vya kutosha, ndio tunapata changamoto kuwa na wachezaji ambao sio wazuri. Kiukweli ni changamoto kubwa ambayo tunao Tanzania. Tuna walimu wako wengi sana ambao wanapenda kwenye mchezo wa ngumi, lakini hawana zile certification au vigezo vya kimataifa, lakini ngumi wanazipenda. Kwa hiyo tunafanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha tunaweza kusambaza elimu kuanzia national level, lakini pia na hizi certification za kimataifa waweze kuzipata, sababu tutatengeneza mabondia waliokuwa bora. Walimu kama nilivyosema tunao wengi sana. Mimi naita so angalia kwa ubaya, lakini wengi ni wasomaji ni kama wasomaji wa mazoezi, lakini wakiwezeshwa wakiweza kupata elimu za kutosha, basi tunaweza kuzalisha walimu waliokuwa bora na kutengeneza mabondia waliokuwa bora zaidi katika nchi yetu, kwa sababu vipaji sisi kiuhalisia Tanzania tuna mkono wa ngumi, wachezaji wapo na watu wenye moyo wa kufundisha wapo, wanakosa tu maarifa ya kisasa ya kuweza kutoa mafunzo sahihi kwa wachezaji wao.
Watu katika hapa mimi pia ningependa kufahamu kwa niaba ya wanaotizama Wednesday Night Live kwa muda huu, ngumi za ridhaa zina tofauti mkubwa na ngumi za kulipwa, na ili kocha aweze kusimama katika kona, kwanza kutrain mchezaji, lakini kusimama katika kona anahitajika kuwa na kigezo gani?
Ndio. Ndio.
Ni elimu gani ambayo anatakiwa kuwa nayo na wakufunzi gani huwa wanazitoa hizo?
Okay, ni sahihi. Kwa upande kama kwenye ngumi za ridhaa tunasema kwanza kuna basic, hizi basic ambao watu wengi wanajifunza labda mtaani, lakini kuja kwenye mfumo wa shirikisho tuna certification za level ya kitaifa ziko mbili, kuna level 1 na kuna level 2. Kwa hiyo anatakiwa mtu aanze na level 1 alafu baadaye ujifanye level 2, ambao huyu anakuja kwenye level 1 tunaamini anakuwa tayari na basic foundation ya ngumi ya kawaida ile, ambapo pale anafundishwa na akipata certification ya kwanza maana anaweza kusimamia akafundisha timu katika level ya wilaya mpaka level ya mkoa. Na pia kuna certification ya pili hiyo, na anaweza kusimamia timu za mkoa mpaka katika level ya kitaifa. Then baada ya hapo sasa tunaingia kwenye certification za kimataifa ambazo pia zina level tatu, kuna 1 star, 2 star na 3 star. Kunaanza na 1 star certification ambayo hiyo ukipata unaweza kusimamia mashindano yoyote ya kimataifa, yawe ya Afrika, ya dunia, Olympics, unapata vigezo. Na pale kingine inafuatia ni hiyo 2 star na 3 star. Na kiujumla sisi tunaendesha kozi pia kama shirikisho. Na kama mwaka huu tushafanya kozi moja ambayo tulipata takriban walimu takriban 25 ambao walifanya level 1, na tumepanga kuanza kutoa hizi kozi mikoani, lakini tutaanza kwa kanda, tutazigawa kwanza kwa kanda. Kanda ya kaskazini, kanda nyanda za ziwa, ukanda wa ziwa kule Mwanza, Kagera, Mara, Geita, then tutakuja nyanda za juu kusini, alafu tutakwenda huko kaskazini Kilimanjaro, Tanga na ukanda wa kati. Tunaamini tukianza kwa level hiyo at least tutaweza kuwafikia kwa makundi ya kila sehemu, lakini baadaye jinsi tutavyoendelea na hizi program na uwezo uzidi kuwa mkubwa zaidi, na imani tutawafikia Watanzania wengi kuweza wale wana uhitaji wa kupata mafunzo ya ualimu wa ngumi.
Katika hii mabondia wa zamani ambao walicheza amateur, nini nafasi yao?
Ndio.
Wanajitokeza kuchukua nafasi hiyo au wengi imekuwa tu ni wale ambao wanaona wana vipaji waingie sasa kuja katika ya?
Of course wapo wameanza kujitokeza, hata kama kwenye kozi hii iliyopita kuna baadhi walijitokeza kuja kushiriki na wana mwamko, na sisi tunajitahidi sasa hivi kukaa karibu na hawa wale maveterani. Tuna imani pia kupitia wao kuna vitu vingi ambavyo pia tunaweza tukashare nao kwa ajili ya kuweza kujenga zaidi katika tasnia yetu ya ngumi. Kwa hiyo tumeanzisha database ya kukusanya data zao walipo na nini, alafu tuone jinsi gani ya kuweza kushirikiana baina yao maveterani na sisi, lakini pia na kuwaunganisha na maveterani wote hapa duniani, ambao huo mpango umeanzia kule IBA na sisi tunaanza kufanyia implementation kuanzia Tanzania, kuwatengenezea network ya kidunia, lakini pia ya Tanzania, na wao tuone mchango wao unaweza kutumika vipi katika kuendeleza mchezo huu wa ngumi Tanzania.
Wow. Ni shughuli ndefu kweli kweli.
Ni sahihi sana.
Haina changamoto kwa hapa nyumbani, kwa hususan kwa sababu najua kwa nyumbani anaweza akajitokeza huyu akaambiwa huyu amependelewa, lakini huyu ambaye anasema huyu kapendelewa, yeye hakuwahi hata kuomba hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiko kitu.
Ni sahihi, sidhani kama ita changamoto, tutatumia njia ambayo iko sahihi kwanza kuwajumuisha, na kweli wana mwamko, kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi wananipigia wengi wa zamani kwanza kutupongeza kwa hatua ambazo tunazifanya.
Na wenyewe wanaona kama kwenye ubingwa wa Afrika kupata medali ilikuwa mara mwisho mwaka 1994 mashindano yalifanyika Afrika Kusini. Na wao ndio walikuwa wameshiriki. Kwa hiyo ni miaka mingi sana imepita katikati. Kwa hiyo wamefurahishwa na hiki, lakini pia wanaomba kushiriki, kutoa mawazo yao, na mimi nimewakaribisha wengi, tunawasiliana nao kwa ukaribu sana na kwa nia njema kabisa, kama kina Koba Kimanga, Asosa, tuko naye vizuri na anapiga sana simu, natoa ushauri, na tuna imani tutawakusanya wote hao wengi ili tuweze pia kupata na mawazo yao yale ya kwao na ya sasa, tuchanganye pamoja tuone tunasongaje mbele kwa mafanikio zaidi.
Asosa. Sawa. Safi kabisa. Huyo ni Rais wa Shirikisho la Ngumi za Ridhaa nchini BFT Lukelo Wililo, tukizungumza naye katika ngo ya kwanza kuhusiana na ushiriki wa Tanzania katika michuano ya Afrika ambapo mwanadada Grace Mwakamele aliweza kucheza vema na kuwa mmoja kati ya mabondia waliocheza kwa kiwango cha juu. Lakini bado kuna mengi ya kujiuliza hasa kuhusiana na michuano ya ubingwa wa ngumi za ridhaa hapa nchini iliyomalizika wiki iliyopita mkoani Tanga. Tupate matangazo kisha tutarejea. Tumerejea na tupo na Rais wa BFT Bwana Lukelo Wililo kuzungumzia maendeleo ya mchezo wa ngumi za ridhaa hapa nchini. Basic ya ngumi au mchezo wa ngumi, wengine wanauita masumbwi, kwa sisi tunaita vitasa, huwa ni katika ngumi za ridhaa. Mabondia wengi waliofanikiwa huwa wanaanzia katika ngumi za ridhaa. Ukitaja majina makubwa yote duniani ambayo yalipita katika mchezo huu au yameweza kuika, ni kwamba walitokea huku. Wapo wachache ambao hawakupita huku na wakaweza kucheza vizuri, lakini sio waliodumu kwa muda mrefu. Na ili uweze kuwa na mabondia bora, basi lazima uwe na mashindano ya kuweza kuangalia mabondia ambao wako katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na BFT katika hilo tuwape hongera kwa sababu mmefanikiwa tena kwa mwaka mwingine mfululizo kuweza kufanya mashindano ya taifa. Mashindano ya taifa sio kitu kidogo, na katika maeneo Tanzania yanayoheshimika kwa ngumi, japo yapo pwani, Tanga ni mojawapo, kama ilivyo Bagamoyo, kwa mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza ngumi.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Tumeona kina Magoma Shabani ambao wametokea huko maeneo ya Tanga mpaka wakina nani huyu alienda Marekani huyu
Mambea Bakari Mwakinyo.
Mwakinyo ndio sasa hivi Mambea Bakari umezungumza naye alikuwepo pale, lakini ni wengi ambao wamepitia maeneo hayo.
Mambea. Sahihi.
Kwanza kabisa nyinyi kupeleka mashindano ya taifa Tanga,
Sahihi.
sababu ilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa ni kuhamasisha mikoani, lakini pia kwenye ile mikoa ambayo inaonyesha nia zaidi, basi ndio tunawakimbilia zaidi kuweza kupeleka mashindano ya kitaifa. Na hii tumeanza miaka karibuni, sio kwa Tanga tu, nadhani tulianza kufungua kama vision ya mashindano ya klabu bingwa 2019 tulipeleka baada ya kucheza muda mrefu Dar es Salaam, lakini 2019 tulipeleka Iringa klabu bingwa hiyo.
Baada ya kucheza Kawe muda mrefu
Alafu mwaka 2020 yakaenda Babati katika mkoa wa Manyara. Alafu 21 na 22 ndio yalifanyika Dar es Salaam. Of course sababu ya changamoto za mambo ya corona katikati pale na nini. Lakini mwaka huu tena tumeenda Tanga. Na Tanga hii ni mara ya pili. Kumbuke mwaka jana waliandaa pia mashindano ya ubingwa wa wazi wa taifa yalifanyika mkoani Tanga. Na kiujumla kama nilivyosema, sehemu ambayo ina hamasa zaidi na wana mwitikio, ni vizuri kuwaunga mkono pia katika juhudi zao. Na hii imeonekana kwa kipindi hiki ambapo Tanga tumepeleka mashindano na vijitokeza vilabu vingi sana mkoani wa Tanga. Hata mwenyewe nilishangaa. Takriban vilabu 10 na vya pale Tanga mjini vilishiriki.
kwa Tanga tu peke yake.
Na Tanga peke yake. Na matokeo yako pia yameonekana katika klabu ambayo ilikuwa mshindi wa tatu ni klabu kutoka mkoani pale pale Tanga ambayo inaitwa Ngamiani Boxing Club. Walikuwa wao washindi watatu wa jumla. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kweli wana nia na hamasa wanayo na uwezo wa kutekeleza na mipango yao walikuwa nayo, na mpaka wameweza kufikia kupata ushindi wa tatu ambao sio jambo rahisi katika mazingira sasa hivi ambayo mchezo huu umetawaliwa sana na vilabu vya majeshi.
Ukizungumza katika hilo nikuulize hilo kwa sababu pale ukifika Chamazi Complex nje kuna msikiti pale, kuna klabu ya ngumi ambayo wanajiita Azam au inaitwa Azam, iko pale kwa nje.
Ni sahihi kabisa.
Wao ni wamoja wa washiriki. Vipi performance yao?
Performance yao nayo nzuri, wanajitahidi na toka wameanza kushiriki mashindano huu nadhani mwaka wa pili, hawajawahi kukosa mashindano ya kitaifa na wanajitahidi, wanafika hatua za nusu fainali. Hata hii juzi walifikisha nadhani wachezaji mmoja au wawili walifika hatua za nusu fainali.
Kwa hiyo wana hamasa kubwa na progress yao unaiona, yani maendeleo kila wanapokuja wanakuja na mabadiliko. Mwanzoni walianza kupata kitu, lakini baadaye wameweza kufika hatua za mpaka za nusu finali. Kwa hiyo unaonekana wana nia njema na mchezo wa ngumi na wanaupenda.
Okay.
Ingawa hatujajua uhalisia wao sana na Azam nyinyi uko vipi?
Huenda siku zinaenda, huenda tukajua hapo baadaye.
Sahihi kabisa.
Lakini turudi tu katika basic hiyo na mikoa ambayo imeshiriki. Tumetembea na vitasa katika mikoa Mtwara, tumeenda, tumeangalia Mwanza, tumeangalia na maeneo mengine ya mikoa mingine tofauti tofauti, lakini ingawa huko background ilikuwa inaonyesha kuna mabondia kutoka Musoma. Watu manake ukizungumza Musoma wanajua kwamba Wakuria ni watu wa kazi, lakini participation yao imekuwa sio kama ambavyo watu wanafikiria, kuwaona kwamba watu walikuwa wanataraji wataona Wakuria wengi wakicheza ndondi tofauti na watu wa Tanga au wa Bagamoyo.
Ni sahihi.
Kwa hiyo mkifanya wigo wa kupima tuseme tuangalie graph ya result, lakini pia na vipaji ambavyo vimekuja kwa Tanga, mmetoka na jibu gani?
Kwa Tanga tumeona tumepata vipaji na kuna maingizo mapya yataingizwa ya timu ya taifa ambazo zinajiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa kutoka Tanga. Lakini pili pia tumepata vijana wadogo ambao kama nilivyoelezea sasa hivi tuna mpango mkakati kabisa wa dhati kabisa kuweza kuwekeza kwa vijana wadogo kwa ajili ya kuweza kupata mabondia waliokuwa bora zaidi. Na kwa Tanga pia tumepata takriban vijana 7 ambao katika umri wa miaka 13 mpaka 15 ambao ni umri mzuri pia kuanza kuandaa mapema. Na pia hata Dar es Salaam tumeanza kufanya scouting hiyo, na tutafanya mashindano kwa mara ya kwanza ya vijana mwaka huu, na tunatarajia kuenda ku expose katika mashindano kwa mara ya kwanza kwa taifa ya Tanzania kushiriki mashindano ya vijana ya, I mean junior. Kwa kategoria zetu kwenye IBA tuna juniors na youth. Juniors ni miaka 15 16 na youth 17 na 18, 19 na juu ndo tunaita elite mpaka miaka 40. Huku na age restriction. Ikifika mwisho miaka 40 huwezi kushiriki tena mchezo ya ridhaa.
Okay.
Ila professional unaweza kaenda zaidi ya 40. Kwa hiyo tunataka hawa vijana tuanze kwa groom mapema. Wameshaonyesha uwezo na nia na wanafanya mazoezi na kuwaweka karibu na kuweza kufanyia pia mashindano yao wao wenyewe wale wadogo. Na kama nilivyokuelezea tuna mpango wa kushiriki pia kwa mara ya kwanza mashindano ya vijana. Tuende kuenda kwa expose kwanza katika umri wao ambao mashindano yatafanyika katika mji wa Yerevan nchini Armenia mwezi wa 11. Tuna imani Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kufanikisha kuweka hata vijana watatu wanne kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Na nadhani tutakuwa tumeanzia hapo kwa ajili ya maendeleo ya mbeleni. Na kwa Tanga kama nilivyosema pia tumeona wachezaji pamoja kuwa na mashindano haya, tumeona wachezaji wengi wa kutoka ambao wako mashuleni wameshiriki mashindano haya. Uwezo wameonyesha mkubwa tu, wamekosa tu ni kuna vitu vidogo vidogo ambayo kama nguvu na of course wamekutana na wengine kutoka kwenye majeshi wana uzoefu wa muda mrefu, wana nguvu, lakini wale unaona kabisa maarifa wanayo, wanacheza vizuri, wanakosa tu hizo nguvu na vitu vingine ambavyo vya msingi kama nilivyoongelea, masuala ya walimu. Of course walimu tunao, lakini hatuna walimu waliokuwa bora zaidi, wale wenye kujua kusimamia mazoezi vizuri. Kuna wachezaji wengine kweli tuliona kama Tanga, mimi nimeobserve, niliwaona wamefanya mazoezi sana, walikuwa overtrained, wamefanya mazoezi makali lakini kwa muda mrefu, lakini program haikuwa nzuri mpaka wanakuja kwenye mashindano wamekuwa wako stiff. Yaani mtu anaandaliwa sana kupitiliza kupita yani amezidishwa mazoezi ambayo sisi kwenye ngumi dozi imekuwa kubwa.
Yaani dozi imekuwa kubwa sana.
Sasa kuna walimu wengi wanaamini kufanyisha mazoezi makali muda mrefu na nini, basi tunapata bondia ile kuwa bora, kumbe sio sahihi. Kuna misingi yake.
Yeah.
Kuna muda wa kufanya mazoezi magumu, kuna muda wa kufanya mazoezi mepesi, kuna muda anatakiwa mtu afanye mazoezi ya kisaikolojia, relaxation, unaweza kumtoa karibia tena unakaribia na mechi au mashindano, ndo ile pressure ya mazoezi na unatakiwa nini uipunguze. Mpaka naingia kwenye mashindano siku za mwisho zile unawatoa out club, waenda beach wapi, ku relax pia na mind zao ili kuweza kuwawe na better performance katika michezo. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanavikosa. Sasa mtu anafanya mazoezi makali mpaka wakati wa mashindano, akiingia uwanjani anashindwa kuperform vinavyotakiwa, na amefanya mazoezi makali sana ya muda mrefu, ameyapania.
Anayapania.
Sasa hiyo ni changamoto ya walimu ambayo kwa Tanga kule tumeona na tutahakikisha tunapeleka masomo kule, sababu tumeona kama nilivyosema wale ambao wanaonyesha nia zaidi. Of course tunataka tukave Tanzania nzima, lakini kwa resources zilizopo sasa hivi bado ni chache. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo, lakini tutawapa vipaumbele zaidi pale sehemu ambapo wanaonyesha nia ya dhati kabisa. Na Tanga katika listi yetu katika mikoa ambayo tutafikia kwa ukaribu zaidi, mojawapo ni Tanga, sababu vipaji viko vingi, wachezaji wako wengi na wana nia ya dhati kabisa katika mchezo wa ngumi.
Katika swali ambalo tulikuwa tukijiuliza na nimeangalia hii michuano kwa muda sasa. Tulikuwa tuna mabondia wa juu, uzito wa juu, Willy Sangula.
Sahihi kabisa.
Tumekuja mpaka unakuja wakina Nassor Michael, Timothy Kingu. Wakati huo ulikuwa unakuta zile bato zipo na zinaendana na watu wenyewe.
Sahihi.
Lakini sasa hivi unamwona Haruna Swanga yuko pale na anarudi yeye peke yake tu.
Ni sahihi.
Heavyweight imekuwaje? Yaani kuanzia heavy na kushuka uzito wa juu wakati. Tatizo liko wapi?
Ni sahihi. Tatizo hii kweli ni changamoto. Na kama tulivyosema, unajua hata kwenye kutafuta vipaji inabidi pia tuangalie na geographical location ya Kitanzania ilivyo. Of course ma super heavy wengi wanapatikana maeneo ya Mbeya. Na hata miaka ya nyuma walikuwa wanatokea maeneo ya Mbeya, na wanaweza kubahatisha kanda ya Ziwa kule huko Mara na Bukoba wanaweza kuwapata hao. Lakini kiuhalisia kweli Mbeya sasa hivi wako chini sana katika ile hamasa ya mchezo wa ngumi. Lakini nakumbuka juzi tulipata kijana mmoja katika naye karibia na ni kijana bado alikuwa sasa cruiserweight, anakaribia heavyweight. Ni baada ya light heavy cruiserweight kilo 86. Alikuwa ni mvuvi kutoka Kyela. Alikuja kushiriki mashindano yaliyofanyika Dar es Salaam ya ubingwa wa wazi yaliyofanyika mwezi wa 6 na akawa mshindi wa kwanza
Okay. Kwenye mashindano hayo.
kwenye mashindano hayo. Ila kwa bahati mbaya mashindano ya klabu bingwa hatukuweza kumuona, sijui amepotelea wapi, lakini tutafanya jitihada za dhati kumtafuta, sababu pia aliitwa kwenye ongezeko la timu ya taifa aje kutengenezwa vizuri. Of course ana nguvu kali, ana nguvu nyingi, amejengeka, ana physique, anakosa tu yale mafunzo ya kisasa zaidi ya kuweza kumjenga awe mzuri zaidi katika mchezo wa ngumi. Lakini yuko ni mtu ambaye umri wake kwanza ni mdogo, alikuwa na miaka nadhani 19 au 20, ambayo ndani hata miaka miwili anaweza kafika kwenye super heavy. Lakini alikuwa ametokea huko maeneo ya Nyasa, alikuwa ni mvuvi na ndio alikuwa amekuja kwa mara ya kwanza Dar es Salaam na akashinda, akaondoka na medali yake ya kwanza ya dhahabu.
Wow. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuna nia dhati kabisa kuwekeza, lakini pia kwa kuangalia kwa maeneo kama Mbeya. Of course sasa hivi chama cha mkoa pale kipo, ila kimelegalega. Tutaangalia jinsi gani kuweza kuhamasisha, lakini pia kuhakikisha tunatafuta pia viongozi wapya wafanye chaguzi zao, ambao tunafanya sasa hivi hamasa katika mikoa mbalimbali kuweza kufanya chaguzi waweze kuwa active na kuweza kushirikiana kwa karibu kabisa na shirikisho la kitaifa kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza kuitafuta vipaji, hasa kama kwa mkoa wa Mbeya ambao target kubwa kule tunaweza kupata ma super heavy wengi katika mkoa huu wa Mbeya na mikoa ya nyanda ya ukanda wa ziwa kule.
pale Kiwira kumekuwaje? Maanake Kiwira ilikuwa ni kitovu, maanake sio kitivo, ni kitovu mimi nasema pale cha mabondia, acha tu hata heavy, lakini walikuwa wengi sana na ilikuwa maajabu wakati mwingine unaona bondia Mtanzania anapigania Zambia, lakini wote wanatoka maeneo yale.
Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Nini pale Kiwira kimetokea hii?
Pale kusema kweli ndio hiyo tunasema hamasa ambayo tunahitaji sisi kama shirikisho tuende tukarudisha tena ile hamasa katika maeneo yale, kuweza kuwahamasisha vijana waweze kujitokeza kwa wingi na kuona jinsi gani tunaweza kusonga nao mbele kwa pamoja. Lakini kama nilivyokuambia, kikubwa pia ni kuhakikisha tunaweka uongozi ambao utakuwa uko active katika mkoa wa Mbeya, na tuna imani kabisa yote yanawezekanika. Ni kufanya tu ufuatiliaji na kuhakikisha tunaanza kutekeleza kwa wakati, na tuna imani hiyo masuala ya Kiwira kama ilivyokuwa zamani na kuwapata pia masuper heavy kama nilivyosema, kweli tukiscout vizuri, yale ndio maeneo sahihi ya kuweza kupata super heavy.
Okay. Hapa katikati tukiangalia kaliba hii, umeongelea utawala wa majeshi katika ngumi, umeangalia JKT, naangalia jeshi la wananchi, utawala wa magereza na uona umelegalega, sio tena ile ya kina Hashimu, sio akina Nasa, ipo tofauti naiona tofauti kabisa na vile ilivyokuwa.
Ni sahihi. Sahihi kabisa.
Huku napo kuko vipi? Ingawa nimeona pia nimpongeze CDF kwa kuweza kutoa ajira. Nimeona kuna ajira ambazo zimetolewa kutokana na vipaji vya ngumi, na nimeona wanawake wamepata ajira pia kama wakina Mwakamele kwenda huku jeshi la kujenga taifa.
Ni sahihi kabisa. Kwanza mimi mwenyewe nimpongeze pia CDF kwa kazi kubwa anayofanya na kusaidia kupunguza swala la ajira Tanzania kupitia wanamichezo wetu wa mchezo wa ngumi, ambao wengi hao wote unaona wanatoka kwenye vilabu hivi vya majeshi ikiwepo hizi Ngome na JKT na vilabu vyake. Wote wanatokaga katika mazingira ya mtaani, wanakuwa hawana mbele, wanakuja kushiriki mashindano ya BFT tunayoandaa haya ya kitaifa ya ubingwa wa wazi, klabu bingwa.
Ndio.
Na vipaji vyao vinavyoonekana pale ndio huwa wanachukua hivi vilabu, sababu hivi vilabu ndio vikubwa. Ni kama ukiongelea kwenye mpira kama ndo Simba na Yanga, Ngome na JKT.
Yeah.
Kwa hiyo ndo wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuwapatia fursa vijana wetu, hasa wanaotoka katika mazingira magumu, kuweza kuingia kwenye timu zao na baadaye kupata ajira za kudumu. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana CDF. Majeshi mengine kidogo yalikuwa yamelegalega kama magereza, uhamiaji nao sasa ndio wamepotea kabisa, lakini pia polisi. Lakini pia naona nishukuru sasa hivi polisi wameanza kuamka, wanakuja kwa kasi na hivi karibuni wana michezo ya michezo mbalimbali pale chuo cha
Hapa Kurasini.
pale Kurasini, ambao mkuu wa chuo pale yuko mzee yuko Mambo Sasa.
Okay.
Wana mashindano pale ambao tutashirikiana sisi kama BFT, yatafanyika mwezi huu tarehe 20, 21 na 22 mwezi huu.
Mwezi huu.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza kwa mwamko wao, tunamshukuru IGP kwa kuweza kuwapa kibali wale chuo cha polisi kile. Tuna imani ndio itakuwa mwanzo wa kwanza kurudisha ile hamasa ile na ushiriki wa jeshi la polisi katika mchezo wa ngumi.
Naweza tukakuona na kina Haji Matumla wengine kutoka pale sasa.
Ni sahihi kabisa.
Unajua nimeenda nimeangalia na nikifuatilia naangalia kuna weight fulani na watu wengi, kuna weight fulani haina kabisa. Kuna weight zinabadilishana, unamwona Emilian Patrick katoka Yomba Yomba kaja Emilian Patrick, kamekuja Kidunda, hivyo zimekwenda katika maeneo haya. Lakini tukimwongelea Mfupa wa Sokwe, bado ni bondia ambaye anaonekana yuko vema katika eneo lake. Uzito wa unyoya nao naona umepungua,
Ni sahihi kabisa. Lakini hujapungua sana, sema bado hatujapata wale ambao wale umachachari ndio bado hatujaupata, ila sasa hivi mwamko bado umeanza kuongezeka na tunaona sasa hivi mabondia hata tulipokuwa Tanga katika witi hizi ndogo hizi wametokea wachezaji walikuwa wengi sana, na tuna imani tutapata sasa hivi walikuwa machachari.
yani umekosa wale ile raha ile ambayo tulikuwa ndio.
Tunao sasa hivi tayari ambaye kuna kama mmoja iko sema toka sasa hivi JKT anaitwa Abdalla Mohamed Abdalla anacheza kilo 51. Naye yuko vizuri sana. Ni wale watu ambao tunasema wale wa machejo.
Ehe.
Na tuna imani naye ataenda naye kushiriki mashindano ya kufuzu Olympic. Ngoja tuombe tuone naye atafanya kitu gani. Inawezekana akaja kuleta ile hamasa mpya au tukapata champion mpya ambaye katika uzito huo mwepesi. Sisi wengi sana tunao katika uzito kama ulivyosema kuanzia hizi kuanzia middleweight, welterweight, light welterweight, ndo wengi wanaangalia huko, wakina Kidunda hawa, kina Mfupa wa Sokwe ambaye sasa hivi ameamua kuturn professional.
Middleweight. Nimeambiwa Mfupa wa Sokwe ameturn professional, shughuli inaenda huko.
Yuko njiani, anasubiri kupata fight yake ya kwanza katika ngumi za kulipwa hizo. Kwa hiyo tuna imani tutapata kama sasa hivi wamejitokeza wengi, na hasa kama ulivyosema kwa mkoa kama wa Tanga wako wengi sana wa uzito huo, na tuna imani tutapata machampion kutoka katika uzani huo kwa katika miaka hii ya karibuni.
Wakati unazungumzia hilo swala, mwanzoni kabisa niligusia kuhusiana na sponsorship na vitu kama hivyo.
Ni sahihi.
Na katika hii tumeona Wakongo zamani, hasa Mzee Kinyogoli ambaye nampa hongera sana, ametrain mabondia wengi, lakini wengi wanaokwenda sasa hivi, kwa nini wanataka kukimbilia zaidi katika ngumi za kulipwa?
Ni sahihi. Okay. Of course wanaenda kwenye ngumi za kulipwa haraka haraka kwa sababu ya nadhani kwanza kabisa ni masuala ya kifedha, pesa. Anaona akiingia kwenye professional anapata pesa za haraka haraka, lakini kiuhalisia bado hawajijengi, kwa sababu ukiingia kwenye professional haraka haraka na hutafanya vizuri, manake utaishia tu hapo mapema na hutanufaika na chochote.
Yeah.
Lakini ukianza na basic huku kuna fursa nyingi unaweza kuzipata. Kwanza utakuwa bondia uliokuwa bora, utapigika vizuri, lakini pia unaweza kupata fursa ya kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa, ambapo sasa hivi pia huku kama nilivyokuelezea kuna zawadi nyingi za fedha pia zipo. Unaweza ukacheza huko vizuri, kama ukifanya vizuri zaidi unaweza hata usiwaze kwenda kwenye professional, na sababu tuna imani inaweza kuleta hiyo hamasa. Lakini pia tuna tu kwenye mazungumzo na wenzetu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa kutengeneza utaratibu ambao utakuwa rasmi wa kuweza kuwabana wachezaji kuenda moja kwa moja kiholela kwenye professional, sababu hata wao wenyewe hawapendezwi na uingiaji wa kiholela katika ngumi za kulipwa. Tutatengeneza utaratibu ambao utakuwa una manufaa pande zote, kuanzia kwa wachezaji na hivi vyama ili kuweza kuwa regulate Wachezaji wao waanzie kwanza kwenye amateur wapate mafunzo yaliyokuwa bora, then baadaye waweze kuturn professional.
Wakati kabla tujaenda mapumziko, najua linaweza likashtua, lakini ni swali ambalo lipo. Simba na Yanga walikuwa na timu za ngumi.
Ni sahihi kabisa.
Umeona familia Matumla ikitrain pale Msimbazi, na kule Yanga napo kulikuwa kuna mabondia kadhaa.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Nini hapo chenu kwa hivi vilabu ambavyo hata ukiangalia nembo, kwa mfano ukiangalia nembo ya Yanga bado kuna sehemu mtu kakunja ngumi pale.
Ipo kuna bondia katikati. Ni sahihi kabisa.
Vipi kwa approach yenu, kwa sababu timu hizi zina hamasa kubwa sana hapa, na kama approach itakuwa sahihi na uhakika mchezo wa ngumi, wale wanaoshabikia kwenye football watakuwa wanakwenda kushabikia pia mpira wa miguu.
Hivyo vilabu ni sahihi. Ni sahihi, ni jambo zuri sana, sisi tumelifikiria kiundani zaidi. Nadhani wakati wake sahihi kulifanyia kazi. Na pia tunashukuru kwa kutukumbusha hilo. Talichukua tutaenda kulifanyia kazi. Na imani tutashirikiana pia kwa pamoja kwa namna moja au nyingine jinsi ya kuweza kuingia watu, tuone jinsi gani tunaweza kushirikiana nao, kuwapa hamasa na wao waweze kuendeleza ile dhima yao, sababu zile ni vilabu vilianzishwa kwa ajili ya michezo, na ni kweli kabisa walikuwa na sehemu za ngumi pale pale kwenye majengo yao. Yanga kuna baadhi ya mabondia wengi walikuwa wanafanyia mazoezi pale Yanga, na vile vile Simba walikuwa kuna sehemu walikuwa wanatoka kwa ajili ya mabondia, lakini baadaye ile hali ikapotea. Lakini na imani tukirudisha mazungumzo nao, tukitumia approach ambayo iko sahihi, tunaweza tukafanya jambo ambalo litakuwa la manufaa kwa pande zote mbili na maendeleo ya ngumi katika taifa letu la Tanzania kupitia vilabu hivi viwili vikubwa.
Haya, mpiga mahesabu umekaa hapo wiki hii ya watani wa jadi, lakini kwenye ulingo mashindano ya wazi ya taifa upande huu Simba wana wachezaji wao 15 uzito tofauti, Yanga wana wachezaji wao kinawashwa kabla ya kwenda kwenye pambano la watani wa jadi. Hayo ni mawazo ya BFT kuelekea katika maendeleo na kurudisha hamasa katika ngumi za ridhaa hapa nchini. Tunakwenda katika break, tutarejea kuangalia mengineyo ya mchezo huu wa ngumi. Jambo lolote ukilifanya kwa uzuri unakuwa na furaha. Yaani kama kitu kilikwama afu ukakirudisha kikarudi katika muda wake, lazima uwe na furaha. Na Pato ameitwa vizuri sana. Bila shaka Wililo, unaweza ukawa ni shuhuda, na sisi tumezaliwa katika kizazi ambacho tumeona mengi, na kwa mara ya kwanza baada ya takriban miaka isiyopungua 40 au 50, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imerudisha mchezo wa ngumi, na ni wiki mbili zilizopita pambano la kwanza ambalo lilikuwa na ngumi za kulipwa limefanyika katika visiwa hivyo. Sasa msingi ndio tunausemea ni ngumi za ridhaa. Nyinyi ambao mmekuwa ni wakongwe sasa, mchango wenu kwa kurejesha ngumi za ridhaa Zanzibar, kwa sababu nimeona mimi mabondia wengi wa Zanzibar wameingia katika zile ngumi, lakini ukiangalia hawakuwa na basic fundamental, yani zile basic hazikuwepo, misingi.
Ni sahihi kabisa.
Wengi nilikuwa naona hata kwenye kupima uzito, ukimwona bondia anaweka mkono unajua huyu ni mcheza karate, anaweka mkono unajua huyu ni mcheza judo, na matokeo unakuja kuyaona katika ulingo.
Yes, sahihi. Sahihi kabisa. Katika ulingo, ni sahihi.
Ni wachache sana ambao unaweza kuona kwamba hawa walianza katika msingi wa ngumi. Sasa nini ambacho kitakuwa mchango wenu? Maanake hili jambo limetoka, tumemwangalia waziri mwenye dhamana ya michezo Zanzibar Dada Tabia Mwita akipeleka hilo jambo katika baraza la wawakilishi, baraza la wawakilishi likapitia mchakato wake na hatimaye wananchi wakashirikishwa kama hotuba ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alivyosema, watu wakashirikishwa na hatimaye wakasema sasa ngumi inarudi rasmi, lakini ngumi inatakiwa ianzie maeneo yake.
Ni sahihi kabisa.
BFT, nini mchango wenu katika hili?
Ni sahihi. Sisi tuko tayari kushirikiana nao katika kuhakikisha wanapata foundation sahihi ya basic ya ngumi ambayo tunasema ngumi za ridhaa. Na of course mwanzoni wakati wanaanza mchakato yao, walishakuja kutushirikisha kwa mawazo na maoni, lakini tena baadaye wakawa wamekuwa kimya. Lakini na imani labda mambo yalikuwa yako mengi, na of course ngumi za kulipwa kama nilivyosema zinakuwa zina watu wengi, zina mambo mengi sana.
Mambo mengi sana. Yeah.
Ya, na imani kwa sababu hii ilikuwa nadhani ni hatua ambayo ni hatua sahihi kwa kuanzisha rasmi, na wamefanya ile ufunguzi, na imani sasa tutarudi katika eneo la kiutendaji zaidi kufanya kazi. Na kama nilivyosema awali, sisi tuko tayari kushirikiana nao na pia kuwapa ushauri kwa lolote lile watalohitaji kutoka kwetu sisi, tuko tayari kuwapa ushauri, lakini pia kwa kuanza pia tutakuwa nao kwa bega kwa bega kuhakikisha tunaenda nao sahihi. Na mpaka sasa hivi nadhani kule bado hawana chama cha ridhaa, kwa hiyo sababu ni nchi moja, of Kuna mambo mengine ya kimuungano huwa yana migongano. Tutawasiliana nao zaidi tuangalie jinsi gani ya kuanzia, lakini so far kama nilivyosema, sisi milango yetu iko wazi na tutashirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha yale wanayohitaji basi wanaweza kuyapata kupitia uzoefu wetu sisi au uwepo wetu sisi kama shirikisho la ngumi ambao pia tunatambulika kimataifa.
Wakitimiza hayo, kuna possibility yoyote ya Unguja au Pemba kushiriki mikoa kama katika michezo mingine kuingia katika michuano ya taifa?
Ni sahihi kwa sababu mpaka sasa hivi hawana chama cha nani, kwa sasa hivi nadhani wanaruhusiwa kuja kushiriki katika mashindano kama mikoa au kama mikoa mingine jinsi inavyoshiriki.
Yeah. Na hamasa umeionaje? Najua ulikuwa unaangalia siku ya ufunguzi ambapo Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alikuwa mgeni rasmi katika nini ambacho ulikiona, kwa sababu tulikuwa tunaonyesha mashabiki lakini pia na pale ndani jinsi palivyokuwa.
Ni sahihi kabisa.
Mwamko gani umeona kwa Zanzibar?
Mwamko ni mzuri, lakini pia wenyewe walikuwa na hamu ya muda mrefu na sasa hivi iko tayari rasmi, na kikubwa tu kama hata wewe ulivyoelezea, of course bado ule ubora ndo bado wanahitaji ubora sana kwa wachezaji, na hiyo ni dhahiri lazima waanzie katika foundation ambayo ni ya kwetu sisi ya ridhaa. Lakini pili, kwa upande wa serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, ameonyesha nia ya dhati kabisa katika kusapoti michezo, na unaona kabisa wana nia kubwa tu ya kuendeleza michezo Zanzibar. Mipango ambayo wamepanga kutengeneza viwanja mbalimbali vya michezo, vituo vya michezo na pia kusapoti ngumi. Wana utayari mkubwa sana. Kazi ni kwa wenyewe walaji, yani watekelezaji ambao ni viongozi kuanzia Baraza ya Michezo la Zanzibar, viongozi wa ngumi ambao waliopo, lakini pia na wadau wenyewe wa ngumi katika upande wa Zanzibar kuchangamkia fursa hii ambayo serikali yao imeonyesha nia ya dhati kabisa katika kusaidia michezo pale Zanzibar.
Turudi hapa katika ngwe hii na katika eneo hili, nadhani kama nipo sahihi 2012 au 2014, wakati wa uhai wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Bwana Bernard Camillus Membe, Mungu amlaze mahali pema peponi, ilifanyika Sport Diplomatic, nakumbuka sana katika hili.
Ndio, ndio.
Na moja ya faida ya vitu ambavyo vilipatikana licha ya mabondia kuweza kutrain nje ya Tanzania ni kupatikana kwa vifaa, na moja kati ya ulingo ndio huu ambao unatumika kuwazimu katika maeneo yote.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Nakumbuka kama nitakuwa na kumbukumbu zilikuwa lingo mbili, lakini nauona huo mlingo mmoja katika vifaa
Sahihi.
hususan ulingo. Umeona ulingo umekuwa ukisumbuka ni mmoja katika maeneo mengi haya.
Sahihi.
Wililo, nini mtazamo wenu na unadhani nini ambacho kinaweza kufanyika ili kusiwe na ulingo mmoja tegemezi?
Sasa hivi ni wakati sahihi kwa kuomba serikali pia kuweza kuangalia jinsi gani wanaboresha miundombinu ya mchezo wa ngumi. Na sisi kama kwenye ngumi uwanja wetu mkubwa ni ulingo ambao bahati nzuri unahamishika. Hiyo ndio kitu cha muhimu sana cha kwanza, lakini pili kumbi pia za ngumi. Nikumbuke miaka nyuma kuna kumbi kama Anatoglo. Ule kwa madhumuni mahususi kabisa kwa ajili ya ngumi. Lakini sasa hivi umebadilishwa matumizi, imekuwa sehemu ya kibiashara.
Yeah.
Lakini pale ndipo kwa wanatengeneza wachezaji wa ngumi wengi wamepata vipaji vyao kupitia ukumbi ule. Wachezaji timu ya taifa ilikuwa inaweka kambi za kudumu katika ule ukumbi na ulijengwa kabisa mahususi kwa ajili ya ngumi. Lakini sasa hivi matumizi yamebadilika. Kwa tunaomba serikali pia iangalie kwa jicho la pili kuangalia jinsi gani wanaweza kusaidia mchezo wa ngumi hasa katika maeneo ya kuchezea, ikiwepo hizi kumbi ambazo zamani zilikuwepo zilitengwa kwa ajili ya mchezo wa ngumi na michezo mingine, na pia kuweza kuhakikisha tunaweza kupata ulingo, sababu hizi mbili kweli zilikuja ulingo mbili, na wakati ule nilikuwa makamu wa rais wa shirikisho na niliulizwa moja kwa moja na wale wa China.
Ndio.
Nasema sababu nimeplay part kubwa sana upatikanaji wa ule ulingo. Wakati timu iko kule China kwenye mazoezi waliniuliza moja kwa moja, nahitaji msaada gani tuwasaidie. Na wakati kuna ulingo mmoja ambao ulikuwa hali yake hali nzuri kabisa.
Au kwa katika hali nzuri ule wa jeshi ule.
Nikamwambia sisi kikubwa kabisa ukiacha hivyo vifaa kwa tuna changamoto navyo, lakini hivyo sio vikubwa sana. Cha muhimu sana sisi ni ulingo. Tukipata ulingo tutashukuru sana, kwa sababu basi sawa utalifanyia kazi. Na kweli walifanyia kazi, na tulikuwa tunatarajia unakuja ulingo mmoja, lakini wakati surprise zikaja ulingo mbili. Ilikuwa ni msaada kutoka mji wa Taishini ambapo timu yetu ya taifa ilienda kuweka kambi pale. Timu yetu si ya Tanzania ya ngumi ilipata nafasi sehemu mbili. Kuna group moja lilienda Uturuki, Istanbul, wengine ndio walienda China.
Uturuki.
Wale walipata China kule ndo tukapata pia na msaada wa zile ulingo mbili, ambao moja Tulipeleka jeshini ambayo iko jeshini na nyingine ndio hii ambayo inatumika iko inahifadhiwa kwenye Baraza la Michezo la Taifa Tanzania. Lakini sasa ni wakati sahihi kuweza kuiomba serikali yetu pia kuangalia jinsi gani wanaweza kutuboreshea miundombinu ya ngumi, lakini kwa kuanzia kabisa tuanze na ulingo, sababu ulingo zilikopo hizi sasa hivi hazitoshelezi. Ngumi za kulipwa zimekuwa nyingi sasa hivi, kila weekend kuna mashindano, na sisi kwenye ridhaa kwa sasa hivi mashindano yanaanza kuwa mengi. Kwa hiyo mwingiliano unakuwa ni mkubwa.
Mwingiliano sasa.
Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu sikivu na imani kabisa wanatusikia, waangalie kwa jicho la tatu kuweza kuhakikisha tunaweza kutusaidia tansia ya ngumi kuweza kupata lingo zaidi ya hizi ambazo zilizopo ili kuweza kuhamasisha zaidi mchezo wa ngumi, lakini pia kusiwe na mgongano na mingiliano ya kimashindano, kwa sababu mtu mwingine anaweza akashindwa kupanga tarehe kwa sababu ya upatikanaji wa ulingo. Unabadilisha tarehe kila wakati kwa sababu ya lingo ni chache.
Katika eneo lako Wizara ya Michezo, kumefanyika mabadiliko na Waziri Damas Ndumbaro sasa, Dr. Damas Ndumbaro ndio waziri wa michezo na msaidizi wake ni Hamisi Mwinjuma, bwana maarufu kwa jina la Mwana FA, ambaye yeye moja ya mchezo anaopenda ni ngumi.
Sahihi.
BFT, mkaribisho yenu kwa Waziri Ndumbaro na nini ombi lenu la kuweza kuendeleza mchezo huu wa ngumi za ridhaa?
Na kikubwa kwanza tunamshukuru, tunampongeza kwa kuweza kuteuliwa kuwa waziri wa dhamana katika utamaduni, sanaa na michezo. Na kikubwa tunaomba tu tutampa ushirikiano wa karibu, na tunafahamu kuwa ni mwanamichezo mwenzetu na anaijua vizuri michezo. Ni wakati sahihi wa kuweza kufanya kazi na kushirikiana ukaribu na shirikisho. Kikubwa kama nilivyosema sisi kikubwa kabisa kwanza tuna ombi la hilo la masuala ya eneo la mchezo, ambao sisi eneo letu la mchezo ni ulingo. Tunaomba serikali kupitia wizara yake alibebe hili kwa ajili ya kusaidia tansia yetu ya ngumi katika kupata lingo zaidi kwa ajili ya kuchezea mchezo wetu wa ngumi.
Sawa sawa kabisa. Huyo ni Lukelo Wililo, rais wa BFT, ambaye tumeweza kuzungumza naye ushiriki wa Tanzania katika michuano ya Afrika, michuano ya Jumuiya ya Madola, lakini pia michuano ya taifa ya mchezo wa ngumi. Lakini amemaliza kwa kilio ambacho kipo katika mchezo wa ngumi. Ni ukweli kabisa, ulingo uliopo ni mmoja tu, ambao zikifanyika ngumi za ridhaa huo unatakiwa, zikifanyika ngumi za kulipwa ni huo huo unatakiwa, na bado amna investors wengine ambao wamewekeza katika hilo. Kwa hiyo kwa ombi lake hata mimi nimemuunga mkono kwamba ni bora viwanja viongezeke, vitasa vizidi kutembea. Mimi ni Patrick Nyembera, mpaka wiki ijayo, na watakia watazamaji wema wa vipindi vijavyo.